محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. إخواني في الله، mwanadamu yatakiwa daiman an yakuna harisan ala alkhair, awe na pupa katika mambo ya kheri, awe huyatapilia mahala popote ambapo yapo yale mambo ya kheri. Na kheri Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuzifanya katika daraja moja, kama mara nyingi tunavyofahamishana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake ni kwamba vitu alivyoviumba ameviweka ala darajatin mutafawitatin, katika daraja tofauti, katika hali mbalimbali kabisa. Ndio Waarabu wakatuambia al-asabi'u al-khamsa ikhwa, hivi vidole vitano ni ndugu. Angalia, haviepukani, viko pamoja, lakinaha mutafawita, lakini viko tofauti. Wewe viangalie, kila mmoja na mkono wake, aviangalie vidole vitano, namna vinavyopendana, namna vinavyoshikana. Kwa hiyo al-asabi'u al-khamsa ikhwa, vidole vitano hivi ni ndugu, lakinaha mutafawita, lakini viko tofauti. Hiki ni chembamba, hiki ni kinene, hiki ni kirefu, hiki kiko kadhaa, pamoja na udugu, lakini vimetofautiana. Kwa hiyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake vitu ameviweka daraja mbalimbali. Katika majina yake ambayo ametuambia fil Qur'ani al-Majid, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu ana al-asmaul husna, majina mazuri, majina matakatifu, fad'uuhu biha, muombeni kwa kupitia kwa majina kama hayo. Na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi sana. Leo fi hadha al-liqa al-usbu'i napenda kuzungumzia atharu rahmatillah, athari ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni Rahman, na sifa hizi mbili Mola Subhanahu wa Ta'ala amezitangaza sana ndani ya Qur'ani, kama mara nyingi tunavyofahamishana kwamba yale majina Mwenyezi Mungu, na tutarudi pale tulipoanzia kwamba hayako katika daraja moja, na yote ni majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwasoma wenye lugha hii Ar-Rahman na Ar-Rahim, majina aliyoyatangaza sana wenye lugha kwambia Warrahmanu ablaghu min Ar-Rahim, Rahmani ni ablaghi zaidi kuliko Rahim, yani ina maana makubwa zaidi na kazi yake ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko Ar-Rahim. Ar-Rahim Mola ametuambia wakana bil mu'minina rahiman, lakini Ar-Rahman yashmal al-mu'min wa ghayra al-mu'min, lakini Ar-Rahim bil mu'minin, wa kana bil mu'minina rahima. Kwa hiyo haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukiyasoma utayapata katika hali kama hii.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim. Mola Subhanahu wa Ta'ala si kwamba ni rahimu tu, bali ile rahma ameipasisha kwa nafsi yake, ameiwajibisha katika nafsi yake. Kataba ala nafsihi rahma, au kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Mola amejilazimishia sifa hiyo. Kataba ala nafsi, ameiandika na nafsi yake, ameiwajibisha na nafsi yake arrahma, sifa ya rahma, sifa ambayo ni kubwa kabisa katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatwambia katika alhadithu alqudsi, wa alhadithu alqudsi kama anavyosema ulama, yatafautiana na Qur'ani katika jawanib, na yatafautiana na alhadithu nabawi vile vile katika jawanib. Alquran maanahu wa lafdhuhu mudhafani ila Allah. Qur'ani maana yake na tamshi lake vyote viwili mudhafani ila Allah, hutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hadithu nabawi maanahu wa lafdhuhu mudhafani ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake na tamshi lake zote hutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni alhadithu nabawi na hii ni alquranul karim. Ama hadithi alqudsi, wanazoona tuambia walhadithu alqudsi maanahu mudhafun ila Allah wa lafdhuhu mudhafun ila rasulillah. Alhadithu alqudsi maana yake hutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamshi lake hutegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio utaona ulama alhadith wakwambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, au qala Rasulullah qala Allah ta'ala. Kwanza amesema Mtume, kisha ndio uambiwe qala Rasulullah, qala Allah, au uambiwe fima yarwihi an rabbih azza wa jalla. Kwa hiyo lafdhi ni mudhafun ila Rasulillah, maana ni mudhafun ila Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika alhadithu alqudsi ambao ni hadithi sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama namna alipokea Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allah ta'ala sabaqat rahmati ghadabi, rehema zangu zimezitangulia hasira zangu. Mola ana ghadab, ana hasira. Mola ni Qahhar, Mola ni Aljabbar, Mola ni Almutakabbir. Lakin ma'a kaunihi jabbaran, ma'a kaunihi qahharan, ma'a kaunihi mutakabbira, lakin atuambia sabaqat rahmati ghadabi, rehema zangu zimezitangulia hasira zangu. Na ndio akatuambia katika Qur'ani, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau Mwenyezi Mungu awapatiliza watu kwa yale wanayoyachuma, kwa yale wanayoyafanya, ukikosa pale pale kugonga. Ma taraka ala dhahriha min dabbatin, asingiliacha yula ardhi yoyote mwenye kutambaa, ingelikuwa hakuna kitu tena. Lao ingelikuwa ukifanya ugongo pale pale, ukifanya pale pale walipo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala rehema zake zimezitangulia hasira zake. Angalia Firauna, angalia Firauna alisema aliyosema, akafanya aliyofanya, lakini mmoja katika shuara yatuambia walau anna Firauna lamma tagha waqala ala Allahi ifkan wazura anaba ila Allahi mustaghfira lama wajada Allaha illa ghafura. Walau anna Firauna lamma tagha, lau Firauna pale alipopetuka mpaka, waqala ala Allahi ifkan wazura, na ikawa aliyosema kwa Mungu ni yale urongo na uzushi usiokuwa na ndia wala usiokuwa na dalili. Faqala ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Firauna yule shairi atuambia anaba ila Allahi mustaghfira, angelirejea kwa Mwenyezi Mungu akaomba msamaha, lama wajada Allaha illa ghafura, Asingelimpata Mwenyezi Mungu ila ni mwingi wa kusamehe. Ndiyo utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu anapowataja wabaya ndani ya Qur'ani na ubaya wao, kisha utuambia afala yatubuna ila Allahi wayastaghfiruna, kwani hawatubii na hawarudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha? Maana Mwenyezi Mungu awataka, ni wao tu hawamtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu ana haja na wao. Mwenyezi Mungu awataka watu maneno ya shirki, watu vitendo viovu, lakini Mola awaambia afala yatubuna ila Allahi wayastaghfiruna wallahu ghafurur rahim, kwani hawatubii kwa Mwenyezi Mungu? Kwani hawarudi kwa Mwenyezi Mungu? Kwani hawamuombi msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa sikitiko. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa sikitiko, na leo tunataka kuonyesha mfano katika sikitiko lake Mwenyezi Mungu kwa waja wetu. Na kuna aya katika Al-Qur'anul Karim, katika Suratul Rum, Mola atuambia fandhuru ila athari rahmatillah, fandhuru ila athari rahmatillah, angalieni kwenye athar za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma Mwenyezi Mungu iko, lakini angalieni athari za rehma zake. Tayib, ni zipi athari za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yeye ni Rahim, yeye ni Rahman, na yeye ni kama namna hadithi sahih ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari wa ghairu, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia inna Allaha khalaqa ar-rahmata lamma khalaqaha mi'ata juz'in. Mwenyezi Mungu aliiumba rahma, hapo alipoiumba rahma ikiwa ni mi'ata juz, ni mafungu 100. Rehma tunayozungumzia Mwenyezi Mungu ni rehma kubwa sana. Sikilize Mtume alayhi salatu wassalam fi hadha alhadith sahih alladhi rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Mwenyezi Mungu aliiumba rahma, alipoiumba hiyo rahma ikiwa rehma ile imegawanyika kwenye mafungu 100. Fa anzala juz'an, katika hayo mafungu 100 Mungu ameteremsha fungu moja katika rehma. Wa amsaka indahu 99 juz'a, mafungu 99 Mungu akayazuilia, ameyabakisha mbele yake. Kwa hiyo katika rehma ambayo ni mafungu 100, Mwenyezi Mungu ameliteremsha fungu moja tu. Fabiha, kwa fungu hilo tatarahamul khalaiq, ndio viumbe urehemeana. Mama ukamuona uko tayari kufa yeye asalimike mwanawe, mwingine uko tayari kudhuruka yeye asalimike mwingine, kwa sababu ya rehma ambayo Mola ameiteremsha ikiwa ni nini? Ni fungu moja tu katika mafungu 100 ya rehma ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ile rehma. Siku ya Kiyama hili moja ambalo kwamba sisi twarehemeana, kwa hilo twarehemewa, Mola Subhanahu wa Ta'ala alitukua hili fungu moja na yale mafungu 99 ayaweke pamoja, uangalie rehema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ziko namna gani siku kama hiyo. Fandhuru ila athari rahmatillah, angalieni athar za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulamaul Islam wametuonyesha atharu rahmatillah, athari za rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika athar za rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo ulama wametuonyesha, wakapiga mifano mingi sana. Wasema ni pale al-insan hinama yugaddim al-amal as-saghir, mwanadamu afanye amali ndogo lakini amwangalie Mola humlipa namna gani. Fandhuru ila athari rahmatillah, wafanya amali ndogo Mola Subhanahu wa Ta'ala akulipa malipo makubwa kabisa. Na angalia Mola katika kulipa mwanadamu, ima ni kufanya mazuri au ni kufanya mabaya, lakini tumwangalie Mola saa inapokuwa utendaji wako ni mzuri. Mola katika mazuri ametuwekea mudhaafa min 10 ila 70 ila 700 ila adhafin kathira. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha. Angalia mudhaafa Mola alotuwekea fil hasanat, katika mambo mema Mola ametuwekea mudhaafa, lakini unapokwenda upande mwingine Mola hakuweka mudhaafa. Hii ni athar katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fandhuru ila athari rahmatillah, angalieni athari za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Man jaa bil hasana, mwenye kufanya lema, falahu ashru amthaliha, ana 10 mfano wake, na hupanda kulingana na nia yako, kama hii aya tuliyosoma katika Suratul Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano sifa ya wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama thali habbatin, ni kama mfano wa tembe moja, ambatat sab'a sanabil, tembe ile ikaotesha visuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, katika kula kisuke kawa kuna nini? Kuna haba 100. Kwa hiyo ni maana ni haba 700 kwa sumbula moja. Ambatat sab'a sanabil, haba moja, ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kisha Mola sinyamaze akatwambia wallahu yudhaifu liman yasha, ni maana waweza ukalipwa pia kwa zaidi ya 700. Na ndio pale Mola alipotwambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kusubiri Mola huwalipa pasi na hisabu. Mwenye kulipa ni Mola, wala hakuna hisabu. Haya, angalia, na Mola huyo ni karimu, Mola ni rahim, Mola ni kila sifa mzuri anayo. Akwambie atakulipa bighairi hisab, huwa atakulipa namna gani? Maulana Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikh Sha'rawi, nafikiri labda sote tumwelewa Waislamu, hatusemi wasomi, ni mtu ambao kwamba shuhura yake ni kanarin ala alam, ni kama mfano wa moto ulio yule jabali. Ni mtu mmoja mzito sana, ni mtu mmoja ana makilo mengi sana. Nilielezea kisa chake hivi karibuni, sijui ni hapa ni wapi, lakini tukisikilize kuonyesha qimma katika tawadhu alichokuwa nacho bwana huyu, na tawadhu ile ilikuwa ni natija ya ilmu nyingi aliyokuwa nayo na uchamungu mwingi aliokuwa nao. Na ilmu kama haina uchamungu kuna faida gani kwa ilmu hiyo? Yule mmoja katika shuara ulislam atuambia, fadhul ilmi in lam yastafid min ulumihi fala farqa baina alalimina wa man amu, mwenye kusoma kama hatopata faida kwa kusoma kwake, mwenye ilmu kama hatopata faida kwa ilmu yake, fala farqa baina alalimina wa man amu, hakuna tofauti baina waliosoma na wasiosoma. Sasa wewe na ambaye hakusoma tofauti yenu ni nini? Wewe umesoma, ni shekhe mkubwa, lakini yale mabaya wayafanya kama yule ambaye hakusoma. Nini tofauti yenu? Umejitia mafuta mazuri, harufu hakuna. Nini tofauti yake wewe na ambao kwamba hakujitia mafuta mazuri yale? Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, kisa hiki nilikisikia, sami'atuhu dhnaye Habib Ali Zainul Abidin Al-Jufri akikitoa Tarim katika ihda al-muhadharat, na mimi ikawa niko katika muhadhara ule, si kaseti wala CCD, ni muhadhara ambao mimi nilikuwa ni hadhir. Sema Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja alialikwa katika baadhi ya vitongoji Misri, ikawa wale watu kulingana na uzito wa huyu mtu na kilo zake na ukubwa wake hawakuamini kama atakuja. Lakini ilipokuwa Sheikh Sha'rawi amefika, ile furaha waliokuwa nayo, waliinua ile gari aliyokuwa amepanda shekhe. Sikumuinua shekhe, gari aliyopanda Sheikh Sha'rawi iliinuliwa juu juu. Akahudhuria katika hafla. Ikimalizika hafla, shekhe akawa ni mwenye kurudi. Alipofika njiani kwenye petrol station ya barabarani, akasimamisha gari, akaenda haja Sheikh Sha'rawi. Pokwenda haja akachelewa muda mrefu. Kijana chake akatoka kwa haraka, baba ni mtu wa mapresha, pengine sio kushampanda presha, kwa sukari zimempanda huko na nini. Akifika mlangoni akamwona mzee ameweka juba lake mlangoni, ameshika brashi ashafisha choo, hammam ashafisha, mtu mzima tena mwana wa chuoni.
Yule kijana akastaajabu, ya abati, mbona? Asema naam, yale mambo niliyofanyiwa nafsi yangu imeanza kuwa na tarafu, kujiona mimi ni mkubwa sana, mimi ni mtu muhimu sana, mimi ni mtu mzito sana. Kwa hiyo ulaqinu nafsi darsan, nafsi yangu naipa darasa la tawadhu. Kwa hiyo nimeona lazima nishafishe choo kwa sababu ya kuipa nafsi yangu darasa la tawadhu. Lau nitaiacha na yale yaliyofanywa itakuwa na tarafu ya kujiona mimi ni mtu muhimu sana, gari watu muinua juu juu. Undhuru ila haulai nnas almutawadhiin, angalia watu namna walivyokuwa na tawadhu, wakijua namna tarbiyatu nafs, kuilea nafsi. Wanafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radai wa in taftimuhu yanfatimi fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu inna alhawa ma tawalla yusmi au yasimi. Maneno ya Imam Muhammad bin Said al-Busiri kuizungumzia nafsi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi mtu mzima akawe tena choo cha barabarani si cha nyumbani. Wewe na mimi hata cha nyumbani hushafishi. Yeye cha barabarani ambacho kula mmoja hufanya haja, lakini nini? Aipa nafsi yake darasa ya tawadhu na kuiondoshia tarafu na kuiondoshia takabbur na kuiondoshia kujiona ile nafsi. Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi aliulizwa siku moja katika ulama ambao tawasoma sana, mmoja ni Sheikh Sharawi. Aliulizwa siku moja, mbona mwanadamu hufanya amali chache, amali ndogo, lakini Mola akampa malipo makubwa, akampa malipo mengi? Basi Alimamu Sharawi alijibu kwa ubeti huu akasema, Malikul muluki idha wahab la tasalanna anis sabab. Malikul muluk, mfalme wa wafalme, idha wahab, saa ikiwa utoa hiba, saa hutoa vipawa vyake, la tasalanna ani sabab, usiulize sababu ni nini. Sababu aweza kukupa bila ya kufanya. Je, kama umefanya na akakupa zaidi? Malikul muluk idha wahab la tasalanna ani sabab, hapungukiwi ni kitu. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid fasaluni faataitu kulla wahidin minhum mas'alatah ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra. Law anna awwalakum, law wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, binadamu wenu majini wenu, qamu ala sa'idin wahid, watasimama katika kiwanja kimoja, fasaluni, wakaniomba, faataitu kulla wahidin mas'alata, kula mmoja nikampa maombi yake. Ma naqasa dhalika mimma indi, Mungu atuambia hilo halipunguzi chochote katika zilizo mbele yangu, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, ila kama inavyopunguza sindano ikitiwa katika nini? Sindano na bahari. Hebu sawir, sindano na bahari. Subhanallah, subhanallah. Huyu ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fandhuru ila athari rahmatillah, angalieni athar za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika atharu rahmatillah ni pale tunapofanya amali ndogo lakini ikawa malipo ni makubwa. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuk, mwenye kuhiji asifanye machafu, asifanye ufasik, rajaa min dhunubi, hurudi kwa madhambi yake, ni yeye na madhambi yake kawa kayaumi waladatuhu ummuhu, ni kama siku alozawa ni mama yake, tahiran musaffa, msafi kabisa. Malikul muluki idha wahab la tasalanna ani sabab, mfalme wa wafalme akitoa usiulize sababu ya kutoa ni nini. Yeye ni malikul muluk. Wama min shay'in illa indana khazainuh, kila kitu khazina zake ziko kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni mfano katika atharu rahmatillah. Fandhuru ila athari rahmatillah, ni pale tunapofanya amali ndogo lakini malipo yakawa ni makubwa. Fandhuru ila athari rahmatillah, Tuangalie athar za rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ajulikana rehema zake, lakini atuambia tuangalie athar za rehema zake ziko namna gani kwetu sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika fandhuru ila athari rahmatillah, Mola ametuwekea malaika. Malaika wale ni wenye kutuandikia mema yetu na wenye kutuandikia mazuri yetu. Na kabla ya malaika, mwanadamu viungo vyake vyamshuhudia kwa anayoyafanya, na ardhi ya kushuhudia kwa unayoyafanya. Aina almafar, haya utakimbia wende wapi? Ikiwa ile ardhi pale unapofanya lolote katika ardhi itakwenda kukutolea ushahidi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Siku hiyo tuhaddith, ardhi itazungumza akhbaraha, habari zake. Mtume aliwauliza, ataduruna ma akhbaruha, mwajua hizo habari zake ni nini ambazo ardhi itazungumza siku hiyo? Ni pale ulipofanya lolote, kama ni lema ardhi itakwenda kukushuhudia, kama ni ovu ardhi enda kukutolea ushahidi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kwa hiyo ardhi ina kazi hiyo katika kazi zake. Kisha viungo vyako, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo midomo tuifunga, sioni hodari sana kusema. Mwanasiasa ukipanda kwenye jukwaa humpi nafasi mtu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tufunga hii midomo. Sasa baada ya kufunga midomo, watukallimuna aydihim, mikono itatusemesha. Mikono ndiyo itasema. Si lazima mdomo kusema, hata wale mabubu midomo anayo bwana. Kusema ni quwwatun ilahiyya, kukupa ukasemea tu. Si kwani mdomo, mkono utakuwa na mdomo? Kwani aliyokuambia kusema mpaka mdomo ni nani? Mdomo wa ng'ombe ni mkubwa kuliko wako, mbona hasemi ng'ombe? Wale tunawaita mabubu wale midomo wanayo pia, lakini ile nguvu ambayo ndiyo ya Mwenyezi Mungu akukutaka wewe useme hakuna, hawawezi kusema. Kwa hiyo usijiulize mkono utakuwa na mdomo, kwani kusema mpaka mdomo? Man qala laka dhalik, nani alokuambia hivi? Kwa hiyo watukallimuna aidihim, mikono itatusemesha. Watashhadu arjuluhum, na miguu itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, kwa yale watu waliokuwa wakiyatuma, miguu itatoa ushahidi. Mahala kwingine katika Qur'ani Mola akatwambia waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Watu baada ya mikono na miguu kuzungumza na kutoa ushahidi, wataiambia mikono yao lima shahidtum alaina, mbona mumetutolea ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutamsha ni Mwenyezi Mungu ambaye amekitamsha kila kitu. Kwa hiyo zitatamka zitu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na saa zikilaumiwa zitasema la, ni Mwenyezi Mungu alofanya nini, alotutamsha. Baada ya hayo ardhi tuhadithu akhbaraha, mikono itazungumza, miguu itatoa ushahidi. Mola ametuwekea na malaika. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an ash-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Mola ametuwekea raqib katibu alhasanat, ametuwekea na atid katibu sayiat, wa kuandikia yote unayoyafanya. Sasa angalia, fandhuru ila athari rahmatillah, katika hawa malaika wawili raqibu na atid, Mtume alayhi salatu wassalam atuonyesha athari za rehma za Mwenyezi Mungu hapa. Atuambia Mtume, wa sahibu lyamin amirun ala sahibi shimal, huyu wa kulia raqib, Mwenyezi Mungu amemfanya ndiyo amiri, kiongozi wa huyu wa kushoto. Yani katibu alhasanat amefanya ndiyo mkubwa kwa yule katibu sayiat. Mtume akaendelea kutuambia mwanadamu idha adhnaba alabdu dhanban, akifanya dhambi, yule sahibu shimal akitaka kuliandika, qala lahu sahibu lyamin amsik, huyu wa kulia humwambia zuia, na huyu sasa ni amir, Mwenyezi Mungu amemfanya kiongozi, humwambia zuia.
Mtume atuambia fayumsiku 6 saat, ule huzuilia masaa 6, wasubiriwa bwana mkubwa wewe tu urudi kwa Mwenyezi Mungu na utubie. Baada ya masaa 6 hukurudi, haya andika. Andika ngapi? Moja. Waman jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha. Kwanza umesubiriwa masaa 6, baada ya kuwa hukutubia andika moja tu. Lakini unapofanya lema, huyo hasubiri masaa 6 kuandika pale pale, wala si moja, biashri amthaliha. Wataka nini? Fandhuru ila athari rahmatillah. Hizi ndio athar za rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na min athari rahmatillah ni masala ya shafaa ambayo wakati hautugundukii, lakini inshallah majuma yanayofuatia mengine ambayo tutakuwa na nafasi tutakuja kuyazungumzia masala haya kwa upana, kwa urefu. Fandhuru ila athari rahmatillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.